Magavi, mambo?
Ojila yo jijo ndo hivi ndo hivyo, kwa jina la Ngai tunaishi.
Ticha nani tena?
Ticha Zanga kama kawaida, watu wanaelewa, everybody wanajua kitu gani kinaendelea kwa mitaa.
Ehe, kwa nini Ticha Zanga na kwa nini remix ya Harmonize ya Ticha? Umeikubali sana au imekuwaje? Na kwa nini hujafanya ya Diamond Platnumz ambayo tunaifahamu kwamba kidogo nayo imesumbua ya kuloweka magodoro? Why Ticha ya Harmonize?
Of course kwa sababu mimi ni mtu ninayependa vitu vizuri, na kwa sasa hivi mtu anafanya vitu vizuri kidogo vinanivutia hata mimi ni Harmonize. Na ukiangalia teacher wa hivi vitu pia ni mtu kama mimi, mimi ni msemaji wake huku kaskazini, ndio maana lazima pia nipende vitu vya upande wangu. Kwa hiyo nisingeweza kupenda vitu ambavyo sio kwa upande wangu, maana kwa sasa hivi mimi ni msemaji wa Harmonize kaskazini, kila mtu anajua mambo kibao tunafanya, wanaofuatilia mitandao ya kijamii wanajua kitu gani kinaendelea hapa kaskazini. Na hata sasa hivi jamaa yetu yuko USA, sisi tunazidi kuwakilisha, tuko huko kaskazini, tunazidi kufanya mambo mazuri ya kuendeleza mziki wa Konde Boy pia.
Okay. Umeonaje show? Na jana alikuwa Bissau na ndo amemaliza upande huo na ataenda sehemu nyingine, na tuliona kama umeifuatilia vizuri jana katika performance ambayo amefanya, watu walikuwa wanaitikia sana kuona kwamba wanapenda nyimbo zake na wanamfuatilia. Maana ukienda ukifanya show ukaona watu wanapokea kile ambacho unakiimba, basi ni mapokezi mazuri. Unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea sasa hivi wanavyosema kwamba ameenda kupoteza muda, anatuaibisha Tanzania, na kulingana na vile ambavyo Side B kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia anavyofanya huko USA, unazungumziaje hilo swala?
Kwa mara ya kwanza show ya kwanza ile kidogo ilikuwa ina cheche kidogo, hiyo ilikuwa wazi, lakini si kwamba anafanya eti vibaya huko nje. Show zote zinazofuata sasa hivi za nje anazopiga zinapendeza, unakuta watu wanaitikia wito, watu wanakuja, maanake hata watu wa Marekani wenyewe walikuwa hawajui kama Harmonize anaweza kufanya mambo makubwa. Ndio maana ile show ya kwanza wito haukuitikiwa sana, lakini show ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka sasa hivi unavyozidi kuona tour zinazidi kuongezeka. Ingekuwa ni swala la kucheza watu wangesharudi nyumbani. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tour zinaendelea na bado mambo mazuri yanafanyika.
Lakini wamemrudisha Ibra vipi? Kwa nini asingebaki? Huoni kama hiyo inaleta picha mbaya kwetu?
Haiwezi kaleta picha yoyote mbaya. Ibra alienda kwa ajili ya kufanya kazi zake tu muhimu, na ilikuwa tour yake sio ya muda mrefu kihivyo. Tour ya muda mrefu ilikuwa ni ya mzee mkubwa pale Harmonize, lakini Ibra kama nyoka tulimchukua yeye akawakilishe na yeye akapeperusha bendera kwa sehemu ambazo ni sehemu muhimu ambayo yeye anajulikana kwa wakati huu. Ukifika wakati wake wa kupiga tour sehemu nzima, nadhani Konde Boy atamfanyia kama anavyofanya yeye pia.
Unataka narudi kwenye swali langu, nimekwambia kwa nini hujafanya remix ya Diamond na umesema kwamba unafanya vitu vizuri. Unataka kuniambia nyimbo za Diamond Platnumz hazifanyi vizuri na wakati tuna naanzaje? Ni moja kati ya ngoma ya Diamond ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ina viewers milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Unazungumziaje hapo kwenye swala la kazi nzuri? Kazi nzuri kwako ni kazi gani?
Wewe unakosea. Siwezi nikawa Simba alafu nikashabikia Yanga. Nimeshakwambia mimi ni msemaji wa Harmonize. Sio kwamba eti ngoma ya Diamond ni mbaya. Ni kali na inatuwakilisha, mwenyewe anapeperusha bendera kule vizuri, lakini sasa mimi ni msemaji wa Harmonize. Ndio maana pia unakuta kitu anachokifanya Harmonize kinaniingia rohoni. Unajua unaweza ukafanya kile kitu ambacho kipo kwenye moyo, unasikia raha hata unapokiimba. Lakini siwezi nikawa ni mshabiki wa Simba afu nashabikia Yanga, nitakuwa nashabikia kinafiki. Umeona eh? Kwa hiyo ngoma hata kama ni kali ndio itakuwa ni kali, nitafurahia, lakini sitapata ile spirit ya kuimba cover. Ila kwa upande wa Harmonize napata spirit kwa sababu ananifurahisha. Ukiangalia hizi ngoma za mapiano, mie pia ni mtu ambaye na fiti sana kwenye nyimbo hizo, ndio maana pia nikawa Ticha Zanga kwenye ngoma hizo. Pia mimi ni mtu nafanya vizuri, na Harmonize naye kaingia kwa upande huo anafanya vizuri. Kwa hiyo sina budi mimi kumsupport, ni kijana mwenzangu, na pia siwezi kumsupport tu Diamond. Wote tukiwa team Diamond, nani atamsupport Harmonize? Au wote tukiwa team Harmonize, nani atamsupport Alikiba? Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kushabikia mahali ambapo yeye anaona ndo panamfiti.
Okay, lakini kwenye masuala ya utimu pia na swala la kukuuliza, unajua wote sisi ni Watanzania na wanachofanya Diamond na Harmonize ni kupeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kufikisha mziki wetu wa Kiswahili duniani. Unazungumziaje masuala ya utimu kwamba wanapokuwa kule USA, kwa nini tusichukue time kwa support wote, kwa sababu wale wote ni Watanzania na wanafanya kwa ajili ya mziki wetu?
Of course tunawasupport, ingekuwa tuwasupport ingekuwa wazi, tunawasupport na tunashangilia kitu kinachofanywa. Ingekuwa ni kuvoti ndio ungejua watu kweli hamna utimu. Ikiwa kwenye upande wa kupiga kura, watu wanampigia kura, haijalishi ni Harmonize au ni Diamond. Kisha kuwa ni Mtanzania anagombania kitu fulani. Si uliona ile kipindi tulipovoti kwa Diamond pale? Ingekuwa BET wanaangalia kura za watu kupiga kwenye account, na hakuna mtu ambaye angemkamata Diamond kwa zile kura. Tulijitahidi, watu walipiga kura, hatuna utimu kwenye upande wa huu kama huo. Isipokuwa pale tunapotaka ili muziki uwe mtamu, lazima kuwe kuna timu bana. Hatuwezi kuwa wote watu kitu kimoja wote. Basi Simba na Yanga wangeungana ili wakacheze wakaiue TP Mazembe. Lazima kuwe na Timu yani, timu zikiwepo ndio zinaleta ushindani, mtu unakuwa mkali. Ukiwa huna mtu ambaye anakuumiza kichwa, huwezi ukawa mkali. Utalala utasema mimi namna hata mtu ananiambia kitu mimi hata nikiandika nyimbo mbaya inapokelewa. Kwa hiyo utimu ndio kitu kinachotakiwa, usipokuwa ni utimu wa nia mbaya. Kama hii mambo ya kuitana machawa hii sijui nini, hii sio kitu kizuri. Tuwe na utimu wa kushabikia kitu for real, yani kuinua kwa ukweli, sio maneno maneno tu ya majigambo yasiyo na maana.
Okay, sasa niambie ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye kufanya Teacher Remix hiyo ya Harmonize, utuelezee ili watu kidogo waelewe, kwa sababu watu wanaweza kaona Harmonize anafanya kazi wakawa wanasema amezingua, dogo anajitahidi na vitu vingine vingine. Hebu tuambie ni challenge gani ambazo umezipitia ili kuvaa ule muonekano halisi na kufanya hiyo remix ya Harmonize.
Kwanza nimesota sana kwa sababu nimeingia gym. Nimeingia gym kwa spidi ya kawaida yangu. Maanake kawaida yangu mimi huwaga nafanyaga lisali moja au dakika 45, lakini ili kupata yani ile muonekano wa Harmonize imenibidi niongeze time mara mbili zaidi, umeona? Imebidi nipashe mara mbili zaidi kutengeneza body langu liende na muonekano wa Konde ule, muonekano wangu ufananie na yeye kabisa, kwa sababu ili kitu ujumbe ufike kwa jamii lazima uvae uhusika ambao utaendana na mtu mwenyewe. Yani hata mtu akikuona picha tu anajua ni mtu fulani. Na ukiangalia hata hii video ikija kuonekana utaona muonekano wangu mimi kabisa ni kama teacher kabisa, ni teacher Konde, lakini mimi ni teacher Zanga yani.
Sawa Teacher Zanga, na una mpango wa kupakia lini hiyo video ili tuwe active nini? Lakini pia una matarajio kufanya project yote na Harmonize?
Hiyo ndio kitu ambacho kiko jikoni, na haya mapiko yote unaona hizi rasharasha zote hizi ni katika njia mojawapo ya kuingia Konde Gang, japo sijajua kama itakuwa ni lini, ila ikifika wakati nitawaambia kwamba wakati wangu umefika sasa niko Konde Gang. Isipokuwa sasa hivi mimi nafanya nje ya Konde Gang, lakini ni mambo makubwa zaidi ya nikiwa ndani ya Konde Gang, lakini nafanya pia nikiwa na support Konde Gang hapo.
Hujanijibia sasa swali langu, nimekuuliza unapakia lini?
Kuhusu kupakia ngoma watu wakae tayari saa wote, yani kuanzia kesho Jumapili mapema kombora. Kama sio ile jioni jioni jua lazama itakuwa tayari poa, kama ni asubuhi ile saa 6 tutawajulisha, lakini kesho mzigo tunaupakia.
Okay, tunarudi kwa Diamond kidogo. Nataka nikuulize kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii lakini na maisha pia ya Star Diamond Platnumz, utaona kwamba wale watu wake wa karibu, wale ambao walianza kutengeneza nao maisha kidogo, tuseme wanaanza kama kumpotea hivi, kuondoka, mara wanasito kuelewana kama ilivyokuwa kwa Kenny na watu wengine wengi ambao kidogo wako aside kwa Diamond Platnumz. Unazungumziaje hilo, inasababishwa na nini?
Wengine wanakuwa wamekua, kwa sababu unapomlea mtoto ni unamlea ili akue, na akifika huwezi tena mkumbatie, na maana ameshajiweza, inabidi apanue wigo na yeye akawasaidia watu wengine. Kwa mfano kama Rayvanny sasa hivi yuko zake anapiga mpanga zake kule, na yeye pia anahitaji kuwa na vijana. Kuna watu kibao wanaimba na wenyewe wanataka wawe sehemu fulani, lakini kama pale lebo ya Wasafi na watosha wale wale, kwa hiyo haitaweza kuongeza watu wengine. Lakini inapokuwa labda mtu anatoka kama Rayvanny hivi, anaweza kawa na watu wake, akaandaa watu wake na wenyewe wakawasaidia, na wale watu wengine wakawasaidia, na kule alipotoka labda kule Wasafi.